Kama mwanajamii na kiongozi wa serikali, swala linalohitaji ushirikiano mkubwa kati ya serikali na taasisi zote za dini nchini. Hili si jambo jingine bali ni umuhimu wa kudumisha taasisi ya familia nchini, protection of the family unit. Ningependa kujielekeza katika masuala mahsusi matatu. Kwanza, kuhusu changamoto katika kulinda familia; pili, madhara yake kwa ustawi wa jamii, na tatu na mwisho ni kuhusu nafasi za taasisi za dini katika kulinda familia. Ndugu zangu, taasisi ya familia kote ulimwenguni na hapa nchini inaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya ya mwaka 2020-2022 ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha kwamba zaidi ya nusu ya Watanzania walio katika umri wa kuoa au kuolewa hawajaingia kwenye ndoa. Kwa wakazi wa mijini ni wastani wa asilimia 61.5, mabechula wanazunguka tu huko, na ndio maana tunazungumzia ubakaji hauishi, kuna mibechula inazunguka huko. Lakini kule vijijini ni asilimia 55.5. Aidha, kwa wale wanaofanikiwa kuingia kwenye ndoa, kuna changamoto mbalimbali zinazosababisha migogoro ya ndoa. Kwa mfano, mwaka 2022-2023 tulikuwa na mashauriano ya migogoro ya ndoa 39,571. Katika nusu ya kwanza ya mwaka 23-24 pekee tayari tumeshapokea mashauri 28,773. Kwa upande mmoja, ongezeko hili limetokana na kuboreshwa kwa mfumo wa kuripoti na uamuzi wa kuajiri maafisa ustawi wa jamii zaidi. Jambo hili inabidi tulitafakari kwa kina kama wanajamii, kwani asilimia kubwa ya migogoro hii ya ndoa inahusisha ndoa za vijana au ndoa changa. Tunatoa fedha nyingi, masherehe makubwa, michango mingi, baada ya mwaka, miaka miwili, watoto kila mtu kwake. Sasa wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha hii familia, hii taasisi inapewa umuhimu wake. Kwa upande mwingine, familia zetu pia zinakabiliwa na changamoto ya matukio ya ukatili. Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi, mwaka 2022 kulikuwa na matukio 30,566 ya ukatili yakilinganishwa na matukio 29,373 yaliyoripotiwa mwaka 2021. Hii sawa na ongezeko la asilimia 4.1. Takwimu hizi zinaonyesha waathirika wakubwa wa matokeo ya ukatili ni wanawake na watoto. Hali hii ni lazima ibadilike kama kweli tunapata mafunzo ya kiimani. Hapa kuna swali kubwa, kuna kazi kubwa baina ya serikali, viongozi wa dini na jamii. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Hapa ndo pale panapotakiwa kazi ya uokovu wa roho za watu. Haya yote yanatokea kwa sababu roho za watu zimeharibika. Tunaishi kama tuko kwenye ile hadithi ya Animal Farm, kila mmoja anamuinda mwenziwe. Sasa tukiangalia taasisi za dini zinavyokuwa, dini zote na matokeo haya yanavyokuwa haviendani. Kwa lazima tujitafakari kama wanajamii, roli yetu taasisi za dini, roli ya serikali, lakini pia wajibu wa jamii yenyewe. Tunafanyaje kulinda haya yasitokee? Wataalamu wanasema family is the basic unit of a society. Yaani familia ni taasisi ya msingi kwa wanajamii yoyote au kwa jamii yoyote. Bila familia hakuna jamii, na bila jamii hakuna taifa. Sasa kama familia zinaharibika, ina maana jamii yetu nayo itakuwa ya hovyo hovyo. Kama jamii ya hovyo hovyo, na taifa nalo linakuwaje? Lazima turudi nyuma, tujitathmini, tuangalie tumejikwaa wapi na turekebishe ili tujenge taifa bora. Athari za kuvunjika kwa familia Ni kubwa sana na zinadhihirisha au zinajidhihirisha kwenye jamii yetu. Vitendo vya ukatili na athari katika malezi ya watoto ni sehemu tu ya matokeo ya kuitikisa taasisi ya familia. Tunashuhudia ongezeko la watoto wanaokosa misingi ya malezi ya familia na kuongezeka hatari ya kulelewa na watu wasio na nia njema kama anayeweza kuwa nayo mzazi kwa mwanaye. Mzazi unapolea mwanao, unamlea kwa mapenzi yote na nia yote kwamba awe mtoto njema, mwema, aje akufae na aje kufaa taifa. Ukimuacha baba, unatoa talaka kwa mama na watoto pia, sijui zinakuwa talaka ngapi. Kwa watoto wanaenda kukuzwa na mama, hana uwezo, hana kipato, watoto wanakuwa wenyewe, wanalelewa na watu tu huko njiani. Na ni matokeo yake tunazalisha watoto wenye majina kadhaa. Watoto wetu wenyewe ni panyarodi, watoto wetu wenyewe sijui mbwa wa nani, watoto wetu wenyewe wana majina ya ajabu ajabu. Lakini wengine wanaobahatika kupita shule vizuri na wakakua wakawa vizuri tu, wakashika taasisi nyingi, lakini amekosa msingi mzuri wa malezi ya familia na ya kidini, performance yao pia inakuwa ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kama tunataka kweli kujenga taifa zuri la Tanzania kama Mungu alivyotuumba vizuri, ameliumba taifa zuri, mito, mabonde, ardhi nzuri yenye mbolea, bahari, watu wazuri, nyoyo rahimu, lakini tunaharibu taifa. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa dini tushirikiane na serikali na wanajamii, tuone tumekosea wapi na tujenge vizuri taifa letu. Kwa kutambua changamoto hii na athari zake kwa jamii, mwaka 2022 tuliamua kuunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa lengo la kushughulikia changamoto na kutoa huduma kwa makundi maalum yakiwemo watoto, wanawake na wazee. Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru maafisa wa ustawi wa jamii kote nchini kwa kazi kubwa wanayoifanya. Natambua bado hawatoshi, lakini tutaendelea kuimarisha kadri hali inavyoruhusu na tutashirikiana na wadau wengine katika kuhakikisha huduma hizi zinapatikana. Tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na athari hasi zinazoweza kujitokeza katika au kutokana na matumizi yasiyofaa ya mitandao ya kijamii. Na nadhani huyu ndiye adui mkubwa, wazazi wenzangu. Huyu ndiye adui mkubwa. Wanasema ili macho yasiharibike, basi simu ushike hapa, uwe unaishika simu karibu hapa utumie. Sasa watazameni watoto wetu wanatumia hicho kipengee na simu zinatumiwa wako hapa, lakini wanachofanya hivyo ni kwamba mzazi usione anachokifanya kwenye simu. Ukienda kwa ghafla, ukichukua ile simu utakayoyakuta anayajua Mungu na mwenyewe aliokuwa akiyatizama. Kwa hiyo wazazi tuwe makini katika kuwachunga watoto wetu. Sasa pamoja na jitihada hizo za serikali, bado suala hili linahitaji ushirikiano zaidi. Ndio maana nilidhani ujumbe wangu wa siku ya leo ujikite katika suala la familia na malezi. Ninaamini taasisi za dini zina nafasi kubwa ya kusaidia kwa kutoa mafundisho ya ndoa na familia. Nilikuwa nazungumza na makatibu pale. Kwaya zikija wanawake wengi kuliko wanaume. Wakaniambia hata kwenye mafundisho wanawake wengi kuliko wanaume. Nikawaambia, alafu wakaniambia kuna kwaya ya wenza wa wachungaji wanawake. Nikaambia hakuna wachungaji wanawake, akasema wapo. Je, wenza wachungaji wanawake wamo kwenye kwaya? Anasema hawamo. Nikaambia sasa muone wanaume mnavoliacha kanisa. Wanaume mnaliacha kanisa. Na wakaniambia hata kwenye mafundisho wanaokwenda wengi ni wanawake kuliko wanaume. Kwa hiyo wanawake ndio tumebeba kanisa, ndio tumebeba dini.
Ndiyo tumebeba dini, lakini wanaume sasa, wito wangu kwa kanisa kufanya jitihada. Mimi najua ili wawe wakubwa watoto wetu lazima aje kwanza anapewa nini ile ya kwanza? Kipa imara. Kisha sijui anakuja kula komunio sijui. Alafu anakuja kupata mafunzo gani? Wanawatoroka wapi? Na hayo yote wanafanyiwa wanawake na wanaume, si ndio? Wanaume wanawatoroka wapi? Na ukenda ukifuata huko kwenye mambo machafu yanayofanyika huko. Zamani viongozi wetu wa dini wakisimama, wanawake mashetani, wanatushawishi, wanafanyaje? Sasa nadhani wanaume wamekuwa majini badala ya kuwa mashetani. Message yangu hapa ni kwamba tukamate watoto wetu waje kanisani, wapate mafunzo ya dini, watoto wa kike na watoto wa kiume. Lakini na kwa dini nyingine hivyo hivyo, tuhakikishe watoto wetu wa kike na wa kiume wote wanapata mafunzo ipasavyo ya kidini, sababu ni kupitia dini tu ndio tunapata miongozo ya maisha. Kwa hiyo tukiwa wote tumefunzwa miongozo ya maisha, yanayotokea sasa hivi yasingetokea, yasingetokea. Wale wakongwe wenzangu nadhani mtajua, huko nyuma kumfata mtoto wa kike ilikuwa kazi kweli kweli, kazi kweli kweli, licha kuthubutu kwenda kumkamata na kumlazimisha afanye hayo mambo, lakini ile kumfata ilikuwa kazi kweli kweli. Lakini ilitokana na nini? Mafunzo ya kidini na ya nyumbani. Sasa wazazi tuko busy, tumeacha, turudi tukafundishe watoto wetu. Na hapa nataka sasa nihusishe niliyoyasema na kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18 hadi 20. Kitabu kinasema au kinatukumbusha sote wajibu kuhusu au wajibu wetu kwa familia na malezi yanayofaa. Na naomba ni nukuu. Kinasema, ninyi wake watini waume zenu na kama inavyopaswa katika ilivyopaswa katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, wala msiwe wakali juu yao. Ninyi watoto watini wazazi wenu katika mambo yote, kwa maana hii humpendeza Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakawakatisha tamaa au wakawakata tamaa. Sasa kama maandiko yanatuelekeza hivi, si wote tunavyo hivi vitabu? Twendeni tukasome tena hiki kipande, halafu kila mtu ajitathmini mwenyewe. Kila mtu ajitathmini. Je, yaloandikwa hapa yapo ndani ya nyumba yake? Yamo? Kila mtu akajitathmini wenyewe, halafu tutajua njia ya kufuata. Sasa ni muhimu sana kuimarisha taasisi ya familia, kwani wazazi wakiwa imara na wenye masikilizano watatoa malezi mema kwa watoto na wataandaa waumini wema. Mwanajamii wataandaa waumini wema, lakini wanajamii wema na raia wema. Raia wema aliyetokana na malezi mema atakuwa ni kiongozi mzuri na anao nafasi kubwa zaidi ya kulea raia wengine wengi wa aina yake, na hapo ndio taifa litakuwa limesimama vyema. Hivyo taasisi za dini zina mchango mkubwa katika kufinyanga taifa letu au kufinyanga taifa lenye watu wema na wanaowajibika. Tunayopambana leo nayo mengine ni kutokana na kwamba wengine wamekosa bahati ya kupita kwenye njia hizo, walijilea wenyewe na kwa hiyo wanajiendea tu. Lakini sasa turudi makosa yale tuliyoyafanya nyuma.